Wapi shangazi asubuhi asubuhi?
Nyo.
Nyamaza. Unaongea maneno gani mabaya hayo?
Mara kadhaa nakutuma kwa kakako unifanyie mpango ili awe na mimi, na unashindwa, na unajua fika kakako ananikataa mimi kwa ajili yako wewe. Sasa leo ni mwisho wako.
Anajua huu, si tunaujua huu hapa huu. Ataiona hiyo habari hata kwenye magazeti ataiandika.
Ukaona itoshi. Sasa inafikia hatua unakuja kuniharibia hadi kwenye familia, sio?
Na bado nitahakikisha mpaka naitoa roho yako.
Yule Mwinjuma ni mtoto wetu. Hata wazazi wake walikuwepo makaburini, wanasoneka kwa kitendo tunachomfanyia. Unamueleleza. Acha hayo mambo.
Kaka, unajua nakuheshimu. Kama huna jambo la maana kuja kuniambia mimi nyumbani kwangu, naomba uondoke.
Eh?
Wewe ni muuaji, wewe ni gaidi, habari zako zote zote Amina amenieleza.
Hivi wewe ndio wakumuua vijao?
Hivi hayo unayofanya hapa kijijini, unajisikia uko sawa?
Wewe umeaga uende jitahidi hivi yaani wewe mimi nakushangaa. Haya ndo mambo yanayokusumbua ubadiliki we mtoto. Wewe si akili hizo umepata wapi? Kitu tunakwenda mbele, tunarudi tena nyuma. Tunakwenda mbele, tunarudi tena nyuma. Sasa tutafika namna hiyo?
Hawezi kunisumbua mtoto mdogo. Mimi naumia. Naumia kwa sababu yake yeye. Kwa sababu gani naweka roho juu mtoto mwenzie?
Umeniacha peke yangu.
Mama. Mwanangu hana kosa lolote.
Nikwambie nini uelewe? Siwezi kuwa na wewe na kamwe sitaweza kuwa na wewe.